Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imeweza kutoa dondoo kuhusu usaili wa kidigitali. Kumbuka kwamba usaili safari hii unafanyika kidigitali. Na imeweza kutoa dondoo kama unavyoziona hapo. Dondoo ya kwanza kabisa amesema utatumia username na password unayotumia kwenye ajira portal. Kwa hiyo hakikisha unajua username yako, lakini pia unaijua password ambayo umeitumia kwenye ajira portal. Kwa hiyo unapoenda chumba cha mtihani hakikisha una vitu hivyo viwili, username pamoja na password ambayo umeitumia kwenye ajira portal. Kwa hiyo kama umesahau password yako hakikisha unaifahamu. Kama umesahau username yako hakikisha unaikumbuka. Lakini jambo la pili amesema utapewa linki ya mtihani ndani ya chumba cha usaili kwenye kompyuta. Kwa hiyo kwa mantiki hii kwamba inaonyesha ndani ya chumba cha mtihani kutakuwa kuna kompyuta na utapewa linki ya kuweza kuingia kwenye utapewa linki ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata mtihani huo. Lakini jambo lingine amesema utapewa muda wa kusoma maelezo ya usaili kabla ya kuanza. Lakini pia amesema kwamba matokeo ya usaili yatatumwa kwenye akaunti yako ya ajira portal na tovuti ya www.ajira.go.tz. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, hakikisha hujasahau username yako pamoja na password. Lakini pia ndani ya chumba cha mtihani nadhani kutakuwa kuna kompyuta ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanya mtihani wako. Lakini pia katika maelezo yao pia kwamba mtihani safari hii utafanyika hapo hapo ulipo. Kama uliombea kazi mkoa wa Arusha, basi wewe utafanyia interview yako Arusha. Kama uliombea Dar es Salaam, basi wewe utafanyia interview yako Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ndio dondoo ambazo Sekretarieti ya Ajira imeweza kutoa. Usaili wa kidigitali utasaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kupunguza gharama. Ikumbukwe kwamba kulikuwa kuna gharama ya usafiri, gharama ya malazi, gharama ya chakula. Kwa hiyo hii itasaidia kwa asilimia kubwa sana kupunguza gharama, kwa sababu kama uliandika sanduku lako la posta labda Arusha, basi interview yako utafanyia Arusha. Lakini pia kama uliandika usaili wako labda Dodoma, basi wewe utafanyia Dodoma. Kikubwa uweze kutembelea akaunti yako ya ajira portal ili uweze kupata maelezo zaidi, lakini pia uweze kutembelea website ya www.ajira.go.tz. Utapata maelekezo yote ya wapi utafanyia interview, saa ngapi na lini. Karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, asante.